Bwana, tuko vizuri sana kuhakikisha kwamba tunajulishana habari mbalimbali za kimichezo, na kama ninavyokuambia, kama unavyoelewa, sasa hivi ligi imesimama kidogo, lakini mambo ni mazuri kweli kweli. Nipo na mtaalamu wa soka Bwana Ima, vipi?
Mimi niko salama kabisa, vipi?
Uko vizuri sana?
Fresh kabisa.
Ligi imesimama, utamu wake umepungua kwa kiasi gani? Na wewe ukikaa na wenzako huko mtaani, kwa nini mnazungumza sana kwa kusimama kwa ligi?
Ligi imesimama kutokana tu na ratiba za NBC, lakini ukiangalia bodi ya ligi walivyosimamisha ligi, vichwani mwa watu bado ligi inaendelea, bado watu wanaangalia vikosi vyao ili kwamba ligi itakaporejea utamu wake unaanza vipi tena, kwa sababu ukiangalia sasa hivi ligi imesimama kutokana na kupisha ratiba hizi za FIFA, lakini kimtazamo sahihi ligi bado akilini mwa watu bado haijatoka. Ukikutana na mtu bado anakuambia mimi najipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ligi itakaporejea kila mtu anaanza upya pale alipoishia.
Na kwenye kujipanga, jana Simba wameambulia kipigo cha goli 4 kutoka kwa Al Hilal. Hii pengine kuna namna inapelekea hofu kwamba pengine timu yao ni mbovu moja kwa moja au na meneja hajaanza kufanya kazi labda.
Ani, unajua mechi hizi za kirafiki mara nyingi makocha wanaangalia namna gani timu yake inapaswa kucheza, na mara pengine wanaangalia zaidi madhaifu kuliko faida. Watu wanaangalia zaidi napocheza na timu kama Al Hilal Omdurman, kwanza sio timu ndogo, sio timu ya kubeza, ingali Simba iko juu ya Al Hilal, lakini unaangalia sasa mwalimu ni mpya na taratibu zinabadilika na mbinu pia zinabadilika. Kwa mwalimu mimi naweza nikasema ashajua wapi panavuja. Kwa ligi itakaporejea amefahamu sehemu gani pa kurekebisha na sehemu gani anapaswa kuboresha. Simba kufungwa sijashangaa, nilitarajia kwa sababu mwalimu mpya anapofika kwenye timu kila kitu kinaanza upya, na utaangalia hata juzi walipokuwa wanacheza mechi ilichezwa juzi, sio jana.
Yeah,
Ukiangalia mwalimu mpya pamoja na kwamba Suleiman Matola alikuwepo kwenye kikosi, lakini unaangalia ni walimu wawili wenye falsafa tofauti. Kwa implementation ya mbinu za huyu Pantev inategemea zaidi wachezaji wameelewa nini kwa muda huo. Kwa jinsi walivyocheza juzi, unaelewa kabisa kikosi kinahitaji mabadiliko makubwa chini ya kocha mpya. Ukiangalia walipokuwa wanacheza Gaborone United ni tofauti na Simba ambayo ilikuwa ikikutana na hiyo Gaborone. Walikuwa ni miongoni mwa timu mbili tofauti. Unaiona Gaborone ilikuwa kwenye possession zaidi na kimbinu ilikuwa timamu zaidi, lakini Simba walikuwa wanacheza objective football. Lakini sasa unaanza kuingiza yale maingizo ambayo anahitaji kuyaingiza. Kwa unakuta ni timu mpya, mwalimu mpya, timu mpya, wanapokutana ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo inategemea sasa nani anamuelewa zaidi mwenzake. Na kizuri ni kwamba walishafungwa. Unapofungwa unafahamu wapi panavuja. Nakupa mfano mdogo sana wa Profesa Nabi wakati anakuja hapa. Yanga ilionekana kwamba inasuasua sana. Watu wakasema mbona hivi, mbona vile. Mechi ya EF ikaharibu kila kitu kama unakumbuka, lakini mwisho wa siku Nabi anaondoka hapa, amekuwa kocha wa kukumbukwa. Hata huyu si kocha wa kubeza. Of course unaweza ukazungumza kwamba wengine wanazungumza hana vyeti. Si kwamba hana vyeti, ni vyeti vyake havikidhi mahitaji ya ligi yetu. Lakini kwa upande wa professionalism bado ni kocha mwenye taaluma kubwa. Kufungwa ni sababu moja, lakini Simba bado itabaki pale pale kwamba washajua madhaifu, wanajipanga zaidi katika maendeleo mengine yajayo, kwa sababu kwanza mechi yenyewe tarehe 19, 18 Champions League inarudi. Kwa hiyo ni muda mzuri sana wa kocha kujua nini kinahitajika kwenye timu. Kizuri ni kwamba unapofungwa Emesto unafahamu kabisa kwamba nimevuja sehemu gani, napaswa kurekebisha sehemu gani. Pantev ni kocha mpya ndani ya Simba, Simba ni mpya kwa Pantev. Kwa hiyo kila mtu anaangalia namna gani anaweza kukidhi mahitaji ya mwenzake.
tunaweza tukasema Simba amepata kocha bora sana.
Kimbinu ni kocha timamu, lakini unaangalia pia na uzoefu wa kocha mwenyewe. Ukiangalia soka la Afrika bado ni kocha mgeni, kwa sababu ukiangalia soka la Botswana ni tofauti na soka la Tanzania. Mpira wa Tanzania umekuwa sana kwa sasa, na makocha hawa wapya ambao wanakuja kwenye ligi zetu mara nyingi wamekuwa wakifanya vizuri sana. Kwa sababu gani? Timu tayari ishaweka misingi imara ya kuhakikisha kocha anapita katika zile falsafa sahihi za timu. Kwa hiyo unaweza ukasema Simba imepata kocha sahihi na yeye pia amepata sehemu sahihi. Kwangu mimi yeye ndio yuko sehemu sahihi zaidi. Kwa hiyo itategemea viongozi wamemwekea namna gani anaweza akaishi na timu ili waweze kufanikiwa wote kwa pamoja.
Kwa hiyo hoja ya kusema hana vyeti ni hoja dhaifu.
Unajua makocha wengi wanaokuja hapa wamekuwa na level ambazo zina support ligi yetu, na pia leseni za CAF sasa hivi ndio zimekuwa priority sana. Uwe na vigezo vya CAF na pia wakati huo uwe na vigezo ambavyo vinakidhi ligi husika. Kimbinu mwalimu ni mwalimu sahihi sana kwa sababu ya aina ya mpira wake anaocheza, na uzuri siku hizi kila mtu anaelewa mpira. Mpira aliocheza pale Gaborone unatambua ni kocha wa aina gani. Ni miongoni mwa makocha ambao wanaweza kukutengenezea timu, hata yule ajaye atakayepita hapo akapita katika misingi sahihi ambayo Anakuwa anapenya tu. Mimi nikukumbushe, kama unamkumbuka Darosa Didier alipita hapa, alikuwa hana vyeti hivyo hivyo kama unakumbuka, lakini kama unaikumbuka ile Simba, kwangu mimi ni miongoni mwa Simba bora sana. Mwalimu anaweza akaandaa kikosi kizuri sana, mwisho wa siku yule anayesimama pale kwenye pitch, kwenye touchline akawa na njia sahihi na akawa na kazi rahisi zaidi. Mfano mzuri Azam FC mwaka juzi tu, mwaka jana na Dabo.
Yeah, hapana damu pia.
Kumbuka kocha mkuu alikuwa Bruno Ferry kwenye makaratasi, lakini ukiangalia Azam walivyokuwa wanafanya kazi, kocha wao mkuu alikuwa ni Dabo.
Feri.
Kwa nini walifanya vile? Waliamini zaidi katika mbinu za Dabo. Wakati huo wana Bruno Ferry ambaye anakuwa backup. Simba wanachofanya, wanajua Matola ana vyeti ambavyo vinakidhi kile kinachotakiwa na CAF, lakini huyu ndo mwandaa timu haswa. Sasa ogopa sana mpishi ambaye anaandaa msosi jikoni alafu anakabidhi mezani kwa yule waiter tu. Kwa hiyo inategemea sasa wanapokeaje wanasimba. Wanasimba wanatakiwa kuwa wastaarabu na kuwa wataratibu, kwa sababu mihemko ni mingi. Unajua kuna watu ambao wanazungumza kwa sababu wana uwezo wa kuzungumza, lakini taaluma mara nyingi huwa haifichi uhalisia. Hakuna mtu ambaye anaweza akaleta tu kocha from nowhere. Kuwa na leseni A ya UEFA si elimu ya kubeza. Maanake huyu angekuwa anafundisha barani Ulaya bila shida.
Alikuwa kocha wa timu kubwa.
Sasa kama anafundisha barani Afrika, what is Africa? Maanake huku anapenya tu.